Kisofa.
Motra the Future, babako, inakuwaje?
Mzee wangu vipi? Mungu ni mwema. Bana unyama sana.
Mimi ni furaha yangu wewe kuwepo hapa kwenye Kisofa, shehe wangu.
Mimi nashukuru sana. After long time kweli ilibidi tuwe.
Yani tuna chat sana, tunazungumza sana.
Yeah, for sure, for sure. Sema tutakuwa tunapishana sometime katika mambo ya kutafuta riziki, si unajua.
Uko sana chuga shida yako.
Hamna, mimi niko da mzee.
Kweli?
Niko da, sema tu harakati za kusafiri hizo mara moja moja sometime ina happen.
Kwa mishe zako zote ziko Dar es Salaam hapo.
Mimi niko da, mimi na mwaka wa toka 2013 niko da.
Serious?
Yeah man.
Basi tuonane tu kwenye matukio she.
Ya kabisa. Alafu mimi pia sio mtu wa matukio sana.
Eti
Mimi mara moja moja sometimes nikitokea unakuta napenda sana kuchill, kufanya mambo ya muziki sana sana. Lakini naanza kutoka soon kwa sababu naona pia inataka kunicost ile.
Inabidi wewe unatoka she unakutana na watu wengine wapya.
Yeah, for sure.
Yaani seko yako nazidi kukua.
Of course, of course.
Kwa mimi mwanao nani Yoga yule?
Yogi.
Yogi, mimi pia ni mwanangu. Tushakutana kwenye matatizo yetu mawili matatu huko. Unanielewa? Ila ni rasta.
Mzee wa kuwakanya watoto wadogo.
Anawakanya sana.
Sasa.
Karibu sana kaka.
Shukrani mzee wangu.
Mimi natamani tuanzie kwa More Than Rapper. Wengi wanahisi Motra ni jina lako halisi.
Yeah man.
Wengi wanahisi hivyo.
Yeah.
Unanielewa?
Nice, yeah.
Lakini yani jina lako la sanaa ni Motra, ambao ni More Than Rapper.
Motra, more than rapper. Yeah.
Ilikuwaje shekhe? Kwa nini More Than Rapper?
Nikataka kutafuta tu majina, yani kwamba kipindi hicho tunakuwa tunachana sana mashuleni nini, tushakuwa ni noma. Lakini unakuta inabidi mtu uwe na jina lako, yani ambalo watu wanakuwa wakikuona wanakuwa wanakuita. Na sometimes unajuaga kwa watu kama mimi na elimu kidogo ya majina, kwa unakuta jina inabidi liwe ndo baraka yako, yani umeelewa? Kwa hiyo nikawa nafikiria ukijiita jina, mimi nilikuwa ni rapper. So kipindi hicho nilikuwa ni rapper, nachora lakini nilikuwa ni rapper. Kwa hiyo nikawa naona sasa nikijiita labda MC nani sijui, unajua zile, nikawa naonaga kama hizo nitabakia kwenye UMC.
Zipogo nyingi yani kwanza.
Kwa hiyo nikaona bora nitengeneze, ukiwa more than rapper unaweza kuwa mtu yoyote, businessman, ukawa yani more than rap unakuwa ni mtu ambaye uchani tu, unaweza ukachana, unaweza ukaimba, unaweza ukawa producer, unaweza ukafanya biashara, unaweza ukawa, umeelewa zile. Yani nikaona kama nitengeneze kitu ambacho kitakuwa ni yani kitakuwa ni kina ukubwa ndani yake. Nitafute jina ambalo linakuwa la ukubwa ndani yake, kwa sababu mimi pia naamini kwamba kitu nilichokibeba ndani yangu ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe asingefurahi ningejipa jina dogo.
Na hiyo The Future?
The Future hii ilitokana na mfahamu mtu anaitwa Chindo.
Chindo, yes.
Ya Chindo alikuwa anajiitaga The Future, Chiumbwa mzee The Future. Kwa hiyo nikawa na ile, kwa sababu mimi vitu vyangu vingi nilikuwa natumia akili future, yani ile ya, unajua ile future ya akili nilikuwa naitumiaga kwa sababu nilikuwa naona mimi vitu vingi navifanya ni vitu vikubwa yani. Kwa hiyo kwa kutumia akili yangu na vitu ninavyofanya kwa mbeleni itakuja kuwa kitu noma sana. Kwa hiyo nilikuwa naamini Motra the Future. That's why sasa hivi nimekuja nikajaga, baada ya kujaga da nipambana sana nikaanzishaga program yangu inaitwa The Future is Now. Kwamba ile future ambayo nilikuwa naipambania ndo sasa hivi inaanza kutimia, kwamba vile vitu ambavyo nilikuwa naviona kwa ukubwa sasa hivi ndo naviona sasa vinaanza kutia timu.
The Future is now. Mimi nataka nifahamu kwa uelewa wako wewe.
Yeah.
Ili msanii wa rap awe mkali ni lazima afanye diss track.
Sio lazima, lakini of course diss track ni kitu kimoja, nikupe siri moja.
Nipe baba.
Hip hop ni mziki ambao Haunaga makiki. Kwa mfano watu wanakuwa wanafanyaga vitu vya mambo mengine. Lakini diss track inakuwaga rahisi ku challenge. Ile inakuwaga ni challenge. Unajua diss track ni challenge. Sio lazima kila kinachoimba kwenye diss track kiwe ni kweli, lakini kikiwa ni kweli inakuwa kina mata zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye ufanyaji ule wa diss track ni katika kuongeza value na katika kuongeza kuonesha watu wako au watu wengine ambao walikuwa wakujua, wajue namna gani unaweza kuchallenge, wajue namna gani wewe akili yako iko bright. Umeelewa? Kwa sababu diss track mara nyingi inakuwa ni za hapa hapa kwa hapa. Unaona Big na Pac, unaona Jay-Z na Nasi, unaona sijui kina kipindi kile kina nani, kwambia hata kibongo bongo kuna wasanii kibao walikuwa wanatengenezaga zile na ndio ziliwafanya watu wengi wakawajua, wakapata nafasi kubwa. Tulikuwa tunaonaga hizo beef hizo za hivyo. So hata kina TMK kipindi kile wanaume halisi na TMK sijui nini wale. Kwa hiyo hizo zinakuwaga ni kwenye rap, kwenye muziki wa hip hop hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viko ndani ya muziki wa hip hop. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ya, ubaya wake ni kwa sababu kwamba unakuta kwa nchi yetu watu wana pay attention zaidi ukiwa unafanya hivyo. Lakini sidhani kama ni nchini kote, hata duniani kote naonaga ni hivyo. Inakuwaga hivyo mara nyingi.
Nikitaka kusema msanii fulani wa hip hop ni mkali, lazima nitumie vigezo gani? Ndio kusema leo Motra ni mkali, lazima nitumie vigezo gani kwa wasanii wa hip hop?
Sasa ujue ukali wa mtu unategemea na engo ambao umekaa. Tunatofautiana uelewa. Kuna mtu yeye nyimbo za hip hop hasikilizi kabisa. Kwa hata ukiongea ukisema mtu fulani nani ni mkali kati na nani haelewi. Kwa hiyo inatofautiana uelewa, inategemea na wewe unapenda ukali wake kwenye nini? Kwenye uandishi, kwenye mitambao, kwenye vyote viwili, kwenye uchaguzi labda wa mabiti, kwenye kujua namna gani acheze na hadhira labda, kwenye performance, inategemea unaangalia nini.
Nataka nijue kwako kwa sababu ni msanii wa rap. Nikisema kwenye top 5 yako, Young Lunya unaweza kumweka namba ngapi kwa marapa bora?
Of course Young Lunya ni rapa bora, ni mnoma sana kwa sababu unajua Young Lunya ni mwanangu. Kwenye harakati za muziki tumekuwaga naye before. Inaanzishwa OMG. Tunakuwa tu around kwa quick na nini, kwa hiyo ni mtu fulani bright sana. Yeah.
Wakazi kwenye top 5 yako anaweza kuwa namba ngapi?
Wakazi ni rapa mkali, lakini kwa tofauti wa Wakazi ni kwamba yeye kuna engo yuko. Yaani kuna engo ameamua kuwepo kubaki humo kwenye engo fulani ambayo sasa unakuta sometimes engo yeye ambayo yeye yuko ni mara chache sana hata nyimbo zake kujua nyimbo yake ni ipi au kuzishika nyimbo zake. Yeah.
Naomba tuzungumze kwenye Sina Koloni. Nafikiri ndo inaweza kawa ni ngoma yako ambayo imekutambulisha vizuri kwenye industry.
Yeah.
Labda imekuaminisha.
Of course.
Tofauti na hicho ambacho nimekutajia, faida zingine tano ambazo umezipata kupitia ngoma ya Sina Koloni ni zipi?
Kwanza Sina Koloni ni ngoma yangu ya kwanza kuifanya na msanii mkubwa kutoka kwenye msanii mkubwa wa rap, mtu kama Jenako. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya naye ngoma, kwa hiyo ilikuwa ni kitu kimoja kikubwa kwenye maisha yangu. Pia Sina Koloni ni ngoma ambayo mpaka leo mimi naisikia inapigwa ma clubs. Unaweza kaenda ukasikia watu wana bang mpaka leo.
Watu wana bang.
Ni ngoma kubwa ambayo ubaya ile ngoma kipindi inatoka mimi nilikuwa sijui ukubwa wa hiyo ngoma. Nilikuja kugundua baadaye ilishatoka, ilishafanya vitu, unaelewa, ilishafanya vitu yenyewe. Yeah. Lakini ni ngoma kubwa sana, imeniletea vitu vingi ambavyo vingine naviona vinakuja siku hizi. Kuna watu wengine walikuwa wananiaminia humo kipindi hicho, mtu Sina Koloni, One Day na Ruby zile. Kwa hiyo siku hizi watu wanakuja wanakukumbushia bana, yani huyu jamaa kwenye Sina Koloni, unaona watu wana mention Sina Koloni, kwa unaona dude lilikuwa noma.
Miaka 5 nyuma uliwahi kufanya kitu kupitia wimbo wa Mwana FA. Yeye akaripost akasema namruhusu afanye chochote, apate naye chochote kitu kupitia hii kazi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwenye miaka 5 hiyo nyuma uliwahi kusema unatamani kufanya kazi na Diamond. Bado unatamani kufanya kazi na Diamond leo hii?
Mimi nilisema.
Baada ya kufanya Waka Waka ile.
Lakini Diamond mi natamani of course, lakini Diamond for the record alinitaja kati ya wasanii ambao anawakubali ambao anatamani kufanya nao kazi. Hiyo ndio ilikuwa ni kubwa kuliko ambavyo mimi ningesema au kuliko ambavyo mimi nasema leo ila bana natamani kufanya naye wimbo. Hiyo ndio ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo still natamani kufanya naye, lakini nafikiri it's all about time.
Umefikia wapi
Kwenye
kumtafuta Motra?
Of course nishamtafutaga sana kwa kipindi kile, ilikuwa kuna nafasi kubwa ya kumtafuta, kwa nilimtafuta kwa nguvu yangu ambayo nilikuwa nayo. Kulingana na position, of course lazima tukubali. Unajua mimi ni mtu wa kukubali. Unajua kuna kipindi kwenye maisha nimekuja kugunduaga watu wengi tunasuffer kwa sababu hatukubali position tulizokuwa nazo. Tuna compete na sisi wenyewe. So sometimes ukikubali haimaanishi kwamba ukubali urelax, na unakuwa unapambana, lakini on your way, kwa sababu unakuwa unajua kabisa kama mimi natakuwa nipambane nifike level fulani ili niweze hata kufanya kitu fulani, mtu fulani aweze kuwa rahisi hata kujump kwenye labda kwenye ngoma yangu. Kwa yale malengo, kuna time unakuwa unaona baya malengo kulingana na mtu level yake alofikia, haya malengo yangu inabidi niyapambanie afike level hii ili iwe rahisi unaelewa? Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwamba issue sio kuwa tu mkali. Issue pia kuna level inabidi ufike ambayo inakuwa rahisi kuongea na mtu kama yule, ikawa rahisi kufanya kitu kwenye wimbo wako. Kwa sababu hata mtu kama yule anaangalia impact. Yeye anafanya ngoma na wewe inatokea nini? Umeelewa? Of course. Kwa hiyo still natamani kufanya naye, lakini najua kuna time itafika tutafanya. Namwombea Mungu aendelee kumpa uhai na uzima, na mimi anipe uhai na uzima, aendelee kufanya vizuri, niendelee na mimi kufanya vizuri kwa wakati wangu, nifike level ambayo itakuwa rahisi hata yeye kumapproach kufanya naye. Mungu ni mwema, lazima tufanye.
Waislamu wanasema inshallah.
Inshallah.
Nafikiri wasanii wa rap mna nguvu kwa namna fulani kwenye nchi yetu, unanielewa? Kwenye miziki yetu ambayo ipo pia.
Yeah. Of course.
Ulizuka muziki wa mapiano hapa kati.
Yeah.
Sitaki kusema kama ni mbaya, ulifanya vizuri kwa namna fulani. Walipata maokoto wasanii wakina Chino, tunaona wanavaa mashow na nini. Ila Khaligraph kuna namna kama alichezesha waya. Unanielewa, kwa wasanii wa kwetu hapa.
Yeah.
Lakini mimi nataka nijue kutoka kwako, kwa maoni yako, unahisi ni kwa nini watu walikuwa wanawatag sana nyinyi, wewe ni Kimbishi wa kazi, kwamba bwana tunafanyaje sasa? Kwani walikuwa hawamtag Young Lunya, sijui Bando na wengine? Yaani unafikiri kwa nini ni wewe?
Kwa sababu sisi ndo ma A-list. Sababu sisi ni ma A-list inapokuja kwenye swala la michano, yani kwamba kuonyesha skills, ndio hicho nilichokuwa nakwambia kwamba sometimes skills labda la kusema kubattle au kuongelea kitu cha mtu kinahitajiki sometimes watu fulani, kwa sababu kuna rapper ni mzuri kwenye uandishi, hawezi kurekodi, ni mbovu kwenye kurekodi, ni mzuri kwenye uandishi, ni mrahisi kwenye kurekodi, lakini hawezi ku freestyle, ni mzuri kwenye hivyo vyote, lakini hawezi kutengeneza wimbo. Vyote vinakuwaga, yani sometimes unaweza kukuta mtu ana kitu kimoja ama ana viwili ama ana vyote ama ana vitatu ama unaelewa zile. So sometimes swala la kumbattle mtu au kumuongelea mtu inahitaji uwe kwanza lazima uwe mtu wa kufanya research, uwe una uwezo wa kufanya research, uwe una uwezo wa kusummarize story, unapata story ndefu ya mtu unaisummarize, unachukua zile heads unatengeneza navyo vitu, inakuwa ni story, kwa sentence zile kutengeneza iwe vina, kufanya nini zile, ina take time sana sometimes kwa watu wengine ambao sio vitu vyao ambavyo hawajazoea. So kwa mimi nadhani tulitagiwa kwa sababu sisi ni watu ambao tuna deserve, kwa sababu tunaonekana kwenye hilo jambo ni jambo rahisi sana kulifanya.
Ulitumia muda gani kuchora ule wimbo, kuchora ile diss?
Of course kwanza mimi nilikuwa nimeshaichora. Nakumbuka siku nilikuwa na Yogi. Nilikuwa nimeshachora hiyo. Yaani since mchana nimekuwa kwenye simu yangu nimekaa hivi nimeona yale maongezi nini, watu kama tumeatakiwa hivi, mimi tayari nikawa tayari unajua yani mimi nikogo naweza nikawa na mistari ya mtu before hata hajatokea issue yote. Kwa mtu akija tu kuamsha yani anakuta tayari mimi ninaye, yani kwa sababu mimi unakutaga mimi hivyo vitu ninavyo muda. Lakini hiyo siku mchana nikaanza kusketch mistari yangu kadhaa. Kwa hiyo nikawa najua sababu hapa nikipata time nikienda studio hapa hivi leo jioni inabidi nifanye kitu. So nilimcheki Kaniba, nakumbuka Kaniba yuko kwa touch pale, akaniambia fanya mpango uje studio. So nimetoka kwenye mizunguko yangu na Yogi akaniacha kwa touch pale, nikaingia studio. Nimefika tu studio hivi nakutana na kina Touch, yani unajua ile kama ndo kila mtu alikuwa anaongelea ndo hiyo issue, ndo unajua zile, afu watu wote wanaona kama bana Motra kwenye issue inabidi anaua. Of course nilipoingia nikakutana na Touch, Touch akaniambia bana ndugu yangu tunafanyaje? Sababu nakumbuka alinipigia weupe ile. Kwa kuna huku bana tunafanyaje? Nikamwambia unaona tunafanyaje? Mbona watu wameingiza upepo hapa. Nikamwambia ah, hivi vitu vidogo tunafanyaje? Wewe nigie beat. Basi jamaa akanitengenezea beat akanigea.
Akaniambia sasa nikwambie kitu, ya huwaga ananijua. Yaani ni kakaangu wa muda mrefu, tumekuwa naye muda mrefu hata kabla tuanza kurekodi nyimbo mimi nimekuwa nikogo nao sana. So they know me. Kwa akaniambia, wewe chukua hii beat, usikurupuke, wewe nenda zako nyumbani pumzika. Ukipata time chora, nipigie simu. Kesho nipigie simu mchana. Kwa mimi nikaenda zangu nyumbani nikalala. Kalala fresh. Lakini mimi nikilala nikiwa na kitu kinanisumbua, yani mimi nikiwa na kitu kinanisumbua usingizi hauji kaka. Kwa nikalala kidogo nikaona no, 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 no. Nikaamka. Nikachora, nikachora, nikachora. Nikahakikisha kabisa kuna level nimefika ambapo najua nikilala hapa nikipumzisha akili asubuhi nikiamka nikiwa na vitu vingine vya kuongezea hapa itakuwa kitu noma sana. Kwa hiyo nikalala asubuhi nimeamka niko yani unajua zile na kunywa chai yani nini unaelewa zile. Kwani nilitumia masaa tu kadhaa ambayo yani nikihesabu ya masaa hayafiki hata matano sita yani hayafiki. Kwa hiyo nikawa nimeshamaliza kuchora kitu changu, mcheki Tachi, Tachi iko studio. Fika studio tena nakumbuka siku hiyo nimefika studio. Ghafla tu nimefika studio umeme ukakatika pale studio yani from nowhere. Mimi sinaga wengi najuaga, sijua si watoto wa Mungu. Mimi najuaga mimi signs zangu Mungu ananiambiaga no, tulia hapa, hapa fanya, hapa fanya, hapa usifanye hapa, najuaga hizo. So hatukufanya siku hiyo. Kwa hatukufanya siku hiyo, kesho yake usiku wake sasa. Hiyo jioni yake sisi ndo tunaona tena mchizi tena akaposti zile nani zake zile vitu alivyoviimba, ndo nikaona yani yengo alikuwa anaongea mimi nilikuwa nimeshaongea. Kwa hata ningekuwa nimetoa dude langu ningekuwa nimekuwa mimi ahead of time yani zaidi yake. Just imagine.
Okay. Kuna line yako inasema Kenya kuna marapa wakali ila sio Khaligraph. Kwa vigezo gani ambavyo umevitumia kuwaona wa?
Nimesema Kenya kuna marapa wakali lakini sio kali.
Lakini obvious hapo si Khaligraph.
Anaweza akawa kalifinyo, kuna makali wengi.
Lakini ile tulitoa kwa ajili yake.
Of course not kwa ajili yake, na kwa sababu ya industry hizi mbili, ili tuweze ku understand each other, tuweze kuelewana kwamba yeye kama anahisi kwamba anaelewa industry yetu, sisi tumueleweshe industry yetu ilivyo. Yeye huwa ni msafiri akija huku, lakini sio mtu ambaye anaishi huku. Kwa hiyo ndo tunajua hizo hustling na hizo vitu ambavyo of course alichokifanya is a good thing. I appreciate that, ni kitu kizuri kwa sababu kufanya vile sio kwamba tusingekuwa kwenye ramani, maybe labda nafasi ambayo niko leo kwa sababu ya ule wimbo ambao nimeutoa, labda ningekuja kuwa labda mwezi wa 10 au 11 huko au January, lakini imekuwa leo kwa sababu kuna kitu kilifanyika, so I appreciate that.
Au January huko.
Sababu pia ndo kitu hip hop inataka, kwa sababu alitoa challenge akataka watu wamchallenge. It's a good thing, na sisi tumefanya challenge imekuwa noma.
Na kwa kiasi fulani kuna mziki huo wa mapiano nawaambia mmeupunguza kidogo.
Of course na tunaenda kupunguza. Asubuhi naachia video, nafikiri inaweza ikawa ni video inavuruga watu, itavuruga watu vichwa. Kwa hiyo tuombe uzima.
Mapokezi yakoje huko kwao?
Mapokezi ni makubwa sana kaka.
Kwao sasa unatamba kwao.
Na ma voice note hapa ya kutosha, ngoma langu la trend huko kwao sana tu. Ya, jambo kubwa yani Wakenya wamenipokea kwa mikono yote na kupokea kwa voice note hapa, watu wananiambia bana, fanya mpango uje Kenya upige hata show, fanya njoo ufanye media tour, njoo. Hizo voice note za kutosha, comments za kutosha. Watu wapya wengi, asilimia kubwa waliongezeka ni watu kutoka Kenya.
Hatari, noma.
Yeah. Kutoka East Africa.
Hiyo noma, ina maana ujumbe umefika.
Yeah man. Yeah, for sure.
Okay, naomba nikutoe hapo sasa. Ngoma zako asilimia kubwa zikianza zinaanza na ile babako.
Yeah man.
Unanielewa? Jonijo pia, yeye pia ni babako. Babako ni yupi sasa hapa?
Yes, aliiba, hiyo siko wazi. Aliibaga, lakini kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni mtu wa peace. Nilimwachia. Lakini wakati nimemwachia nikaona pia style ya fiti, yani kuifanya ikawa ni kitu noma. Kwa hiyo ikabidi tu mimi mwenyewe niendelee kukipiga. Lakini of course mimi sina noma hata yake akiwa anasema, kwa sababu of course yeye ni mtangazaji, mimi ni msanii. Kwa hiyo still tunakuwa tunapishana kwenye dirisha la malipo kaka.
Ulishawahi kumtafuta na kuzungumza naye?
Nishai kumtafuta kipindi fulani nikaona anani delete, lakini kuna kipindi kuja nikakutana naye ofisini hapa tukaongea, tukajaribu kuongea.
Tukajaribu.
Naona ikawa ni of course I don't know, sijui yeye alichukuliaje, lakini tuliongea, tukaongea, tuliongea sana siku hiyo, nilifanya interview pale. Yeah, tuliongea sana but it's okay.
Nimepita kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimeona baadhi ya comments.
Nafikiri wewe ndo unaweza kuzijibu. Wanasema Motra hatumwoni kwenye show mbalimbali. What's wrong? Nini shida? Ni kwamba anabaniwa au nie mwenyewe wanasema sijui nilekee neno gani sawa, ashoboki.
Unafikiri watoto waliopewa show wanashoboka?
Sasa kwa nini mimi nataka tuwajibu hawa watu sasa?
Ndio maana nimekuuliza swali, unafikiri kwa watoto wanaopewa show wanashoboka?
Hapana.
Mimi mwenyewe hilo swala kuna muda linanipaga maswali kwa sababu hawa watu ambao wanaandaga show ndo watu ambao ukikutana na kwambia wewe ni mkali sana, ni mnoma, wana appreciate. Wanaongea, sometimes wana comment, sometimes hata wanakupost. Lakini kwenye show zao hawezi kukuweka. Najaribu kujifunza, inawezekana labda kuna mapungufu labda ambayo yapo labda. Kwa najaribu kuyafanyia kazi kinamna moja au nyingine. Lakini sio kwamba sishoboki, sio kwamba sihitaji shows, hakuna mtu ambaye hahitaji hela. Sisi ni wasanii, ukiwa msanii, show ni moja kati ya dirisha lako la malipo. Kwa hiyo huwezi kukimbia dirisha la malipo wakati hilo ndo linafanya familia ziishi poa, wengine tunajua zile si ni watu tunategemewa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kupata kitu kama shows, kupata endorsements hivyo. So tajitahidi kushoboka kama issue ni kushoboka.
Mimi na Yogi tutakuwa tunakubaliana pamoja na Gwakisa hapa. Tutakuwa tunakubaliana kwamba kwa sasa hivi wasanii wamekuwa serious na mambo yao.
Yeah.
Miaka ya hivi karibuni. Mwaka jana mzee wangu aliachia EP. Unanielewa? Lakini naweza kusema labda sio kwa ukubwa huu kama ambavyo labda platform kafanya juzi. Unanielewa, kwenda na ma live band na nini. Nini shida Motra?
Mimi nafikiri kwa kipindi cha nyuma wakati napambania game yangu, kuna vitu vingi sometimes ujue as artist tunakuwa tuna vitu vingi kama binadamu pia, kama msanii afu kama binadamu pia. Kuna vita kwenye mziki, kuna vita kwenye maisha kawaida, kuna mavita kwenye mafamilia, kuna mavita yani yanakuwepo tu. So sometimes hizo ni vitu ambazo ni excuses ambazo sometimes mimi sitakagi kuziweka kama excuses. Najaribu tu kuonesha kwamba okay, ile ilikuwa ni EP yangu ya kwanza nimeifanya, so ilienda kwa udogo ule au kwa ukubwa ule ambao labda ndo wakati wangu ulifika. Kwa sababu nyimbo zingine kama za kwenye EP sasa hivi ndo zinaenda, nazisikia zinaenda, watu wameanza kuzipokea, wameanza kuzisikiliza, wameanza kuzisupport. So nafikiri kwenye ujio unaokuja, kwa sababu siku hadi siku na mimi pia nimekwambia najifunza kutokana na makosa, najifunza kwamba kama kuna mapungufu yalitokea kama mwanadamu, kwa nini ninayafanyia mapungufu hayo kazi. Nitaendelea kushoboka kaka.
Kama ambavyo Mama Motra anauliza na mimi pia nauliza, wakati unaandika ngoma zako kichwa kinakuwa kikumi? Maana watu wakiwa wanasikiliza wana kuna misamiati fulani migumu sana mule.
Mimi nafikiri ni ngumu mimi kuumwa kichwa kwa sababu mimi sijawahi kuimbaga kitu ambacho hakipo duniani. Mimi nyimbo zangu zinakubalika sio kwa sababu napiga promotion sana, zinakubalika kwa sababu ya vitu ninavyoviimba, ambavyo hivyo vitu huwezi kuimba kitu tofauti, kitu nilichojifunza kwenye muziki au hata kwenye movie. Huwezi kutengeneza kitu tofauti. Labda kwenye movie inaweza ikawa kidogo ikasababisha watu wakatazama wakavutiwa, lakini kwenye muziki huwezi kuimba kitu ambacho hakipo duniani watu wakakupokea. Fuatilia asilimia kubwa watu wanaimbaga vitu ambavyo havihusiani na maisha ya watu. Watu wanavipitaga, wanavipisha. Unaelewa? Kwa hiyo mimi naimbaga vitu ambavyo ni vitu vya kawaida kabisa. Kitu nachokifanya naviweka tu kwenye styles nzuri, kwenye nyimbo, nitachagua beat kali, nitaviweka vizuri, nitavitengeneza vizuri, nitaweka vina vikali vizuri, nitafikisha ujumbe. Nitajua kabisa hii story inaanzia hapa na inaishia hapa. Nitaitengeneza kwamba hii story ya katikati itakaa katikati, ya mwanzo itakaa mwanzo na ya mwisho itakaa mwisho. Kwa mwisho siku italeta ile ladha. Kitu hicho tu ndio huwa nafanyaga kulingana na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. Na talent ambayo Mwenyezi Mungu amenipa. So sijai kuumwa kichwa kwa sababu ya hicho kitu. Vichwa vinaumaga sometimes kwenye kufanya kitu chako kiwe biashara. Of course tunapambania kwenye hilo swala kwa sababu still sisi ni watu wadogo, tuna nafasi kubwa kwenye vitu tunavyofanya. Tuna umri mdogo bado still tuna nguvu ya kupambana, tuna nguvu nyingi ya kuiweka kwenye tunachokifanya. So Mungu ni mwema.
Hata nikikukurupusha saa 9 usiku nikikuuliza wasanii wa Bongo ni wasanii wa aina gani, unaweza kunijibu nini?
Wasanii wa Bongo sasa kwa engo, kwa sababu unajua kuna wasanii wana categories, wana angles. Kuna hao wameamua kujitenga, kuna hao wanajishobokesha, kuna hao ambao hawaeleweki, kuna sawa kwa kila aina.
Obvious ni wabongo. Obvious, yani hiyo ni jumuiya ya wasanii wa Bongo. Kuna ambao wanajishobokesha lakini wako Bongo.
Yeah.
Kuna ambao wajishobokeshi ndo akina nyinyi sasa.
Mimi nashoboka, unajua, napambana kushoboka kaka.
Ndio ambao wako Bongo wao, unaelewa?
Utaniona tu soon.
Yani hata kikurupua saa 9 usiku. Motra, mpenzi wako wewe akivuka mipaka gani unapiga chini?
Mimi nafikiri masuala ya heshima tu, kuheshimiana, kujua mipaka yake kwamba mimi nahitaji kitu moja mbili tatu na mimi nikajua anahitaji nini. Of course tutakuwa tuko sawa, lakini kuna ile mipaka ambayo kwamba mtu anakosea kitu anaelekezwa, lakini hataki kulearn kulingana na kile acho anakosea. Haya, unajua kuna yule mtu mwingine anakuwa anafanya kitu anafanya zake tu, anajifanyia kila siku anajifanyia kuliko unakuta haelewi au hataki kulearn kwamba hapa niko na mtu, inabidi kulingana na kwamba tayari nimeamua tuunganishe hii mioyo, inabidi ili tuende sawa, tuende kwenye njia moja, inabidi tuwe tuna mawazo yanayofanana, inabidi tuwe tuna malengo yanayofanana, kwamba mtu fulani kama hataki kitu fulani, inabidi niangalie namna gani ambavyo hata kama hicho kitu kina maana, niangalie namna gani naweza kukipresent kwa utaratibu ili kiweze kueleweka kwamba hichi kitu unawezekana bora ukielewe kulingana na angle ulokaa. Ukikaa kwa angle hii unakiona hivi, kina manufaa moja mbili tatu, tena hata kwangu mimi na wewe. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna mipaka fulani ambayo ya masuala ya heshima tu, kusikilizana isipokuwepo. Sababu kupiga chini nayo mpaka umpige mtu chini. Ujue issue sio kumpiga mtu chini. Issue ni kumpata mtu ambaye anaweza akaja hata angalau akawa sawa na huyo mtu ambaye. Unajua umekaa kwenye mapenzi ya miaka 8, unakuja kukutana na mtu sasa hivi anakuuliza what's your favorite color? Kaka. Unaanza kuulizwa uko wapi? Uko wapi, unafanya nini? Uko na wanawake zako? Ukishafika hiyo level kaka, yani umerudi level hiyo tena mwanzo. Kaka una safari ndefu sana. Kikubwa tu ni kuwa kama uko na mtu kama mimi nashauri sana, ukiwa na mtu kama hivi unaendelea tu kumuelewesha bana kidogo kidogo, mfocus, kumtengenezea focus.
Mfocus yani.
Yani mpaka ifike mwisho uone kabisa huyu, yani huyu ni zumbukuku haelewi, yani huyu siko naye huyu. Ndio hapo labda unaweza ukamwacha.
Mimi nafikiri hii Kings Music ambayo iko sasa hivi inaweza kuwa ni ya pili. Ya kwanza ilikuwa kwenu. Na kina Elisha James, na kina Rafu MC, na kina Saitmo.
My main pacha. Yeah, Saitmo. Yeah.
Shida nini mkatengana?
Sisi hatukutengana. Ujue hadi leo tunawasiliana, lakini nafikiri shida ni malengo. Unajua hichi kitu sijai kukiongeleaga, nasikiaga watu wengi sana wanalalamika kuhusu mimi kwamba mimi kuna level nimefika sitaki kusaidia wenzangu. No, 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 no. Tunatofautiana malengo. Umeelewa? Sio kwa ubaya, lakini Saitmo mimi ni kakangu kabisa, mtoto wa mama mdogo, yeye na mamangu wana undugu. Mamangu na mamake wana undugu. So sisi ni ndugu kama ndugu. Rafa MC ni kakaangu mimi pia ambaye tumekutana kwenye muziki, is my best friend, afu ni kaka pia. Ukizingatia pacha mimi na yeye ndo labda tunakuwa na miaka inaendana, lakini ni marafiki pia na tunapendana, tumejua tunalandana nini, watu ambao tukikaa tunapikika chungu kimoja. So the problem ni kwamba unakuta kama mimi nina magoli mengi ya kufunga. Mimi nina watu wengi wananiangalia, kwa hiyo nina focus yangu inabidi iwe kubwa zaidi. Sijasema kama wengine watu wanaangalia, lakini inawezekana wao labda sehemu walipo wako comfortable zaidi kufanya ambacho wanakifanya. Umenielewa? Kwa sababu mimi nakutanaga na lawama nyingi sana kuhusu Kings. Hata jana kuna mtu ananiambia ka comment hapo kwenye nani yangu kwamba wewe Kings vipi, umeshafika hiyo level, rudi basi wachukue Kings. Of course, haya nimeshaji kujaribu kuwacheki au kufanya nini, lakini tunatofautiana mawazo kwamba ndoto, tunatofautiana ndoto. Kuna mtu mwingine ndoto yake yeye mpaka alale ndo yote, alafu kuna huyo mimi ambaye mimi silali. Mimi ndoto yangu yani naifukuzia mpaka niipate, sijui umeelewa? Yeah. By the way, watu wengi hawajuagi maana ya Kings.
Tueleweshe.
Wewe unajua maana ya Kings? Kings ya kwetu.
Hapana. Hapana.
Kings yetu na maana mbili. Ya kwanza ni ambayo unaijua wewe ya wafalme, alafu kuna mitaa tunayotoka. Mimi natokea Kijenge. Alafu NG imesimama kwenye Unga Limited ambayo ni Kwa Arusha tunaitaga Ngalimi, Ngalimtedi. Ngalimtedi hatusemagi Ungalimtedi, tunasema Ngalimtedi. Kwa hiyo Ngalimtedi anatokea Pacha, ambao baadaye Saitmo alivyohama Kijenge kuja kamia Ngalimtedi. Alafu Sekei ambao ndio S pale. Anatokea Rough MC. Kwa hiyo ilikuwa ni Kings ya Wafalme, alafu kuna Kings ya Kijenge, Ngalimi na Sekei ambao tulikuwa tunatoka.
Maeneo ambayo nyinyi imetoka.
Yeah.
Naomba tumalize wimbo wako wa One Day. Umerudia mara ya pili, si ndio?
Yeah.
Na Ruby ulitoka mara ya kwanza.
Yeah.
Shida ni nini?
Of course, ni kama hivyo tu kwamba focus kwamba mwanzoni wakati nakuja da nilikuwa nishatoa wimbo na mwanangu anaitwa Wiseman, big shout out kwake. Producer wa hiyo ngoma alikuwa anaitwa KZ. KZ the Voltage anajiita, yuko Mgombas pale. Ungalimtedi hiyo sasa nakwambia. Ambao Ungalimtedi ndio hiyo alikuwa yuko Site Mo huko, yuko Pacha. Sometime Raf MC alikuwa anakuja na mimi pia nikaendaga huko. So wakati tuko pale kuna wakati fulani nilikuwa naupitia kwenye maisha yangu, kwa hiyo nikapata idea ya kutengeneza ile ngoma ilikuwa inaitwa Nimekata Ringi.
Nakataringi.
Umeelewa? Ilikuwa inaitwa Nimekata Ringi. So baada ya kutengeneza ile wimbo katoka. So nilivyokujaga da nikawa katika harakati ya hustling nini, nikawa napigaga kipindi kimoja hivi cha kwenye redio cha michano nini nini. Akatokea Mwana Gangster akaniambia, bwana mwanangu inabidi tufanye kazi. So siku hiyo ameniwekea beats na nini, katika kupiga piga mavesi, unajua leo umekaa na mtu bana, verse ya kungu ya kwanza ilikuja ni ya kwenye One Day. Unajua zile siku hizi sikai home, navunga mageto, nimechoka maisha ya kihome, kutishia na beto, pocket money ni kicheko, nimefulia napokulia, nagongea mpaka white dento. Jamaa akaniambia verse noma sana. Umesha recording, kama isha kurekodi ngoma imetoka, imetoka. Akaniambia lakini hiyo ngoma haijai kwenda mahali, hakuna mtu amewahi kuisikia. Tunaweza tukairudia. Kwa sababu hata hiyo ngoma sasa hivi ukiangalia hata mitandaoni haipo. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tuna distribution zilikuwa huku Bongo bado, yani unajua zile hata kipindi mimi natoa ilikuwa nyimbo hata tuweki YouTube kipindi hicho. Tulikuwa tunaweka tu kwenye platform moja hivi, ilikuwa ishakufa hiyo ya Arusha ilikuwa. Basi kwa hiyo ile ngoma ikawa imepotea, yani kwamba hata haipo yani. Kwa hiyo tukatengeneza lile dude likawa liko studio pale. Sasa mimi na Sudi ni washikaji sana. So Sudi alikuwa karibu na Ruby. Kwa katika maongezi siku hiyo tukapiga story ni bana mwanangu na dude langu nimelipiga pale kwa Mwana Gangster. Akaniambia nikamwambia dude fulani hivi ambalo ningepata sauti ya mwanamke akaimba, ambaye anajua kuimba. Akaniambia bana mimi Ruby ni mwanangu. Sasa tukafanya mpango, tukafanya naye. Huwezi kuamini kweli akafanya mpango, ndo siku hiyo Ruby akaja akapiga chorus ya ile ngoma. Kwa hiyo niliirudia kwa sababu niliambiwa bana inabidi urudie hii dude kwa sababu hili dude kwanza ni noma. Yaani hii idea inatakiwa iwafikie watu wengi zaidi. Na of course kweli hiyo ni ngoma ambayo nakutana na watu leo hii wananiambia bwana ni mabosi wengine, wanakuambia mwanangu kipindi unatoa lile dude mimi nilikuwa niko chuo labda sehemu fulani, au mimi nilikuwa niko form 6, form 5 kwa vijijini sijui wapi, oya ilikuwa inauma. Kwa hiyo nilikuwa nikisikia ile dude nakuwa naona kabisa ni kama ulikuwa unaongea na maisha yangu, yani unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration song. Mpaka leo kuna watu wakisikia ni inspiration song kwao.
Motra, mimi kushukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana mama.
Asante kwa kuja kwenye Kisofa.
Yeah.
Lakini pia mguu ambao umeuvaa unapendeza mzuri. Lakini kama huu pia unapatikana Kariakoo kwa fundi miguu. Ndiye ambaye atuvalisha sisi humu ndani wote.
Of course. Shukrani sana.
Ushanielewa? Lakini hapa ndani wakina Gwakisa wanakuwa na kipengele chao, wanasema mgeni ndo ambaye anafunga show anakuwa mtangazaji.
Shukrani sana.
Mimi si nilifungua nikakukaribisha nikamwambia Motra.
Yeah. Sasa.
Kwa hiyo wewe unabidi ufunge show kama mtangazaji. Kamera yako hii hapa.
Okay. Ya bana, inakuaje? Babako hapa Motra the Future. Shukrani sana kwa kututazama. Kipindi chetu kikiwa kinaitwa Kisofa. Nilikuwa na kijana wangu hapa Bwana Bigi. Nimemkaribisha kwenye kipindi changu, ameongea vizuri sana, nimefurahi alivyojibu maswali, nafikiri mmemuelewa. Kwenye ushauri pale mchukue ushauri, kwenye ujinga ule mliona kuna ujinga ameuongea, mnaweza mka au vipi bwana? Mimi nashukuru sana bwana, kipindi chetu kinaitwa Kisofa au vipi bwana? Oi.
Kisofa.